Hivyo kwenye upande wa ulinzi na mtoto, sisi kama mkoa wa Njombe na halmashauri ya mji wa Makambako tuna vipaumbele vingi sana na vikubwa sana. Kwa mfano, tunahakikisha mtoto anapokuwa yuko shule ya msingi, ni kwa mfano halmashauri ya mji wa Makambako, 100% ya shule zote za msingi halmashauri ya mji wa Makambako tunatoa chakula shuleni. Ni mojawapo ya mikakati ambayo tunaiona kwamba itakuwa ni uendelevu wa kuhakikisha kwamba mtoto anakuwa katika malezi na ukuaji ulio mwema zaidi. Tunafahamu kwamba watoto kwa ujumla wengi, kwa mfano shule za vijijini, kupitia watendaji wa mitaa na vijiji na watendaji wa kata, wameshapewa maelekezo kwamba wanawafuatilia wahalifu wote wa mtoto kwenye maeneo yao, na taarifa zao zifike kwa mkurugenzi pamoja na baadaye ziwasilishwe kwa mkuu wa wilaya.
Timu ya wataalamu 7 kufika mkoa wa Njombe kwa ajili ya kushirikiana na wataalamu wa sekta ya maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii ambao wanadhamana na watoto kulingana na haya mauaji yaliyojitokeza katika mkoa wetu wa Njombe. Kwa hiyo tulianza kwa kukutana na kamati mbalimbali na makundi mbalimbali, na lengo ikiwa tu ni kutoa elimu, lakini pia kutoa msaada wa kisaikolojia kwa familia zilizoathirika. Wizara inaratibu mpango wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto, na katika mpango huo zimeundwa kamati mbalimbali za ngazi mbalimbali, kamati za ulinzi wa wanawake na watoto, zikiwemo kamati za ngazi ya halmashauri, na leo hii ndo tumekutana na nyinyi. Jukumu lenu kubwa ni kuhakikisha mnatekeleza yale majukumu ambayo mmepewa kama kamati ya ulinzi wa wanawake na watoto katika ngazi zenu hizi, na kuhakikisha mnasimamia kamati zingine zilizo ngazi ya chini.
Ulinzi na usalama wa wanawake na watoto, kwa sababu watoto ndiko wanaishi kule chini, si ndivyo jamani? Wako kule wakina mama hawa tunaowazungumza wanawake wako kule chini. Kwa hiyo ni lazima jamii ifike mahala kila mmoja aelewe kwamba ni jukumu lake kumlinda mtoto. Zote kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi ya kijiji ama mtaa. Na kamati hizi zinajumuisha
Nafikiri jamii mindset zao zitaanza kubadilika. Adhabu yake ni fine ya shilingi 150,000 au jela au vyote kwa pamoja. Lakini kwa nature ambayo ipo sasa hivi na kwa vitendo vinaongezeka, ninaamini kama hakimu atakuwa na kesi hii akaamua kutumia hekima yake, atavipeleka vyote kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba tatizo hili linakomeshwa, kwa sababu nia ya kuwepo kwa sheria sio tu kukomesha, lakini kufundisha jamii wasifanye lile kosa. Kwa hiyo kwa kuwa mganga atakuwa na hela nzuri, basi tutakupiga hii 150, tutakupeleka na jela ukaloge vizuri sasa kule ndani, tuone je na kule utaloga au la. Nafikiri tuikumbushe jamii kuhusiana na hivi vitu.